Leo kuna baadhi ya watu wanaoa kwa siri kwa sababu ya kumwogopa mke wake wa kwanza. Nikimwambia, hata nikimwambia katika hali gani, ile nyumba ya kwanza itakuja kuvunjika, na saa nyingine amezaa naye watoto. Sasa kule anaenda kisirisiri tu, anakwenda wakati wa mchana, usiku yuko huku kama kwamba si yeye ambaye alitoka mchana kule. Sasa hii umakosa wake unakuja vipi? Jambo la kwanza, wewe hautofanya uadilifu ambaye ndio imewekwa ni sharti ya mtu kuoa mke zaidi ya mmoja. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, oweni wanawake ambao mnawapenda nyinyi, wawili ama watatu ama wanne, lakini sharti ikawekwa ni moja tu, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ikiwa mtahofia kwamba wewe huwezi kufanya uadilifu, hauwezi kufanya justice baina ya wake wawili hawa, basi oa mwanamke mmoja tu. Sasa hapa wewe utakuwa mwadilifu wa kujificha, ndugu yangu? Hauwezi kuwa mwadilifu, na mwadilifu ni katika kila kitu. Ukilala siku moja huku, utalala siku moja, labda mmeelewana, mimi nitakaa siku mbili huku, siku mbili huku, hiyo ni maelewano. Wewe leo unampa huyu nusu saa, saa nzima, huku unampatia masaa 23. Kuna uadilifu hapo? Aya, wewe mwanzo kwanza, hata huyo mwanamke mwenyewe vipi wewe leo utajenga naye akhira yako na wewe uko mbali na yeye masaa 23 haumuoni? Na saa nyingine inaweza kupita siku humuoni kabisa. Siku hiyo ukitoka na mke wako ule mwingine ndo kabisa huwezi kwenda kule, na unakataza asikupigie simu, hakuna mawasiliano, wewe ukiwa naye kule, hata ile mapenzi itakuwa hakuna.